Zipo changamoto ndogo ambazo tunafikiri sisi kama wilaya tunaweza tukazifanya vile vile, pamoja na ulinzi uliopo. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo ziko hapa pembezoni ambazo tunaamini kabisa sisi kwamba watu wanajipatia riziki yao, na kuna eneo ambalo tumezungushia kwa ukubwa wake, ambacho nimeelekeza sasa kwa jeshi langu la polisi, viongozi wa machinga, lakini kuna viongozi wa mama wanaouza vitu vinavyoharibika kama nyanya na vitunguu. Nimewaambia nina kitu tunaweza tukakifanya ili kuokoa bidhaa zao. Eneo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshasema, waziri wa mambo ya ndani ameshasema ni eneo hatarishi, hatuwezi kuruhusu biashara kufanyika, lakini tuna nafasi ya kuwaruhusu kuchukua mali zao na kwenda kufanya biashara mahali pengine popote ili waendelee kujipatia kipato. Na hii itafanyika chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, lakini vile vile na viongozi wao. Nimekaa na viongozi wa machinga, yupo mwenyekiti, katibu, lakini kwenye upande wa soko, kwenye bidhaa za nyanya na vitunguu na vitu vingine, mwenyekiti hayupo, lakini nimekutana na mjumbe mmoja. Nimewaambia wamtafute mwenyekiti au na katibu waje tuongee na wafanyabiashara walio tayari kuchukua biashara zao na kwenda kufanya sehemu zingine, ninawaruhusu. Lakini nimewaambia kwa wale wa soko, tuna masoko matatu, liko moja Mnazi Mirefu, lipo Kiwalani na lingine Kigilagila, bado yana nafasi. Kwa kama wanataka kufanya biashara wanaweza wakabeba mizigo yao na wakaenda kupata nafasi kule, wakaendelea kufanya biashara. Eneo lingine lolote la barabarani kwenye maeneo haya sitaruhusu, kutokana na hali tuliyokutana nayo juzi. Uingiaji wa magari yetu kama mnavyoona, bado tunahitaji moto kuhakikisha kwamba tuna uzima kabisa. Kuna chemical bado zinawaka mle. Kwa hiyo tukiruhusu watu waingie, upitaji wa magari itakuwa sio rahisi na tunaweza kujikuta tunasababisha shida nyingine. Kwa hiyo tutaruhusu watu wachache wachache kwa watakao kuwa tayari, na viongozi wa machinga wamenihakikisha. Kwa mfano kwa wamachinga hawa, nina eneo liko pale Machinga Complex, moja liko chini pale, nimeshalitoa. Wanaweza wakapeleka bidhaa zao pale na wakaendelea kuuza. Kwa hiyo huo ndio wito wangu ambao naweza nikatoa kwa wafanyabiashara. Vinginevyo tunaendelea kuhakikisha kwamba eneo linakuwa salama na vyombo vyetu viko kazini, zimamoto wako wanaendelea na kazi yao.
Utaratibu, Mheshimiwa DC, wa kuwatambua sasa hao ambao wanafanya biashara za bidhaa zinazoharibika
Utaratibu ndio nimesema kuna mjumbe, lakini mjumbe kwangu haitoshi, nahitaji mwenyekiti wao. Amesema wanafahamiana meza kwa meza kwamba nani yuko hapa. Nimesema hilo ni zuri, lakini tunataka uje uongozi, tutaandika majina kila mmoja anayetoa bidhaa zake, namba za simu tutasaini, na ataenda kufanya biashara mahala ambapo ni salama zaidi.
watakaotoka kwenye maeneo haya baadaye kurejea tena katika utaratibu kama endapo soko litatumika.
Sasa hiyo maelekezo yatatoka, kwa sababu kwa soko siwezi kugaranti kwamba litatumika hivi karibuni. Mnaona uharibifu, tunahitaji muda wa ukarabati. Kwa hiyo endapo, kwa sababu tunawatoa pia kwa kuwaorodhesha, litakapokuwa limekamilika na mambo yote yamekaa vizuri, kwa sababu tunataka watoke pia kwa utaratibu kama ambavyo nimesema, basi watarudi kwa utaratibu hivyo hivyo.
Mengine yaliyo jirani. Naomba nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana skauti wangu, na hapa na mimi ni kipimo cha kuona ni namna gani skauti wangu wako vizuri, kwa sababu ni mwezi wa pili tu sisi tulikuwa tumeingia makubaliano ya kisheria na Jeshi la Zimamoto namna ya kutoa elimu ya kwanza kutambua moto katika hatua za awali kwenye shule za bweni pamoja na vyuo. Kazi hii imeanza na mwezi huu wa saba ndio tulikuwa tufanye tathmini. Sasa linapotokea janga kama hili, na mwezi huu wa saba kumetokea moto katika mikoa mitatu, kwa maana Dar es Salaam, Morogoro na mkoa wa Tanga, inatuongezea chachu sasa ya kupanua wigo. Moja, tulidhani tutoe elimu bila kuanza kutoa na angalizo. Utaona kwamba mioto yote hii inafikirisha. Ule uliotokea Tanga kwenye sekondari ya Marungu unafikirisha. Sina hakika Morogoro, wenzangu ndio wamekwenda Morogoro watasema, lakini hata hapa pia bado kuna maswali ya kujiuliza na kujibu. Mimi niombe sana Watanzania wenzangu, majanga haya yatokee kama majanga, lakini tusitengeneze. Maana kuna maneno kwamba ametengenezwa na nini na nini, Mungu apishie mbali. Lakini kwa kweli madhara yake ni makubwa sana. Angalia sasa, tumesimamisha kufanya shughuli zingine zote, tuko hapa. Angalia mali zilizoteketea, angalia maisha ya Watanzania ambayo yalikuwa yanalitegemea soko hili.
Angalia mazingira ya Watanzania ambavyo sasa yameharibika hapa, ambao walikuwa wanategemea mahala hapa. Kwa hiyo kila kunapotokea neno la hujuma linaumiza kichwa. Kiuchumi linaturudisha nyuma, kisiasa linatupa kazi kubwa sana, lakini vile vile kibinadamu. Hebu fikiria ingekuwaje kama ungekuwa ni mchana, hali ingekuwaje? Kwa hiyo Mungu ana hekima zake sana na rehema zake. Mimi niseme tu jeshi langu dogo kabisa, maana hapa ndo tunatengeneza vijana kwa uzalendo wao. Wengi wao walikuwa Sabasaba. Walipopata taarifa wote wametoka Sabasaba wamekuja hapa. Sabasaba kukabaki wachache tu wa kulinda eneo la kambi. Kwa hiyo vijana hawa mimi nafarijika nao kwamba tunawalea na tunawakuza katika mazingira mazuri ya kujitolea, kuipenda nchi yao na kuitetea nchi yao kwa hali yoyote ile. Hili ni jambo zuri. Na sisi ndani ya skauti tuna kauli mbiu yetu. Skauti ni mwenye kufaa. Na hapa ndio mnaona umuhimu wa skauti. Kila kiongozi aliyekuja hapa amethibitisha na ametambua uwepo wa skauti. Kwangu mimi na wenzangu kama bodi pamoja na mlezi wetu wa chama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafarijika kuona kwamba tunaandaa vijana wetu kuja kuwa walinzi wa nchi yao. Mimi hilo niseme asanteni sana, na niwaombe wananchi kuwa na subira, kwa sababu kweli hapa mahala bado hapajakaa salama. Kumbuka huko juu kuna makemikali. Nasikia hali inaweza karuka hapo likatuangukia. Kwa hiyo hata sisi hatupasi kukaa hapa. Kwa hiyo tumalize mazungumzo yetu, tukae pembeni, tuache wenye taaluma zao wafanye kazi. Asanteni sana.